Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you're watching from. Kama kawaida, it's your girl Doreen. So welcome to DOREEN SHOW. Na kabla sijaendelea, kuna hii video inasumbua watu akili kidogo na nataka niwekee hiyo video before ni explain ama before niongelelee that video. Nataka niwekee that video muone kwanza what is going on ndio tuendelee. Guys, here is the video.
Eh.
Kamera inaona.
Eh.
Inaona.
Si ndio hiyo?
Eh, bro, sasa lazima mi niingie. Hai. Mi nami lazima niingie. Huko lazima ndani niingie. We enda karibia tu. Kai. Riki. Riki. Riki chifiche. Riki chifiche. Chifiche. Acha ni Riki. Riki. Wacha niingie. Wacha niingie tu pole pole. Chifiche niingie sawa. Chifiche tu mimi niingie. Chifiche.
Mbili mbili.
Mbili.
Sasa
Poa.
mwenye hoteli. Kuna nini ya kukula huko?
Na chapo na maharagwe, ugali kienyeji.
Chapo na maharagwe na ugali kienyeji. Sawa. Ah, sasa
Poa.
hey bro. Vipi?
Ada fiti sana.
Yaani wewe unasema uogopi uniform?
Ati uniform gani tena?
Eh? Eh?
Uniform naogopa uniform gani tena?
Bro, nalisha tukiona na sisi hatujui kama tutalisha lini.
Sasa kwani kulisha ni makosa?
Eh?
Kwani kulisha ni makosa?
Sio ni mwalimu wangu.
Mwalimu wako.
Eh, huyu ni mwanafunzi wangu.
Sasa shule inasema watu walishane.
She has been doing well in my subject.
Umesema kuna nini hapo ndani?
Kuna kienyeji na ugali na chapo maharagwe.
Oh, kuna kienyeji na ugali na chapo maharagwe.
Babe, hebu tukule.
Guys, mmeona hiyo video? Huyo ni nani? Mtume Elijah. Mtume ambaye amekuwa akitambulika, mtume ambaye amekuwa akiaminika. Guys, eh? Na before niendelee, kuna watu wanasema sijui acha kufuatilia vitu za wenyewe, create your own content. This is my own content. Hii video ni yangu. Mi ndio na shoot. Simu ni yangu. Alafu wifi natumia ni yangu. Alafu na post kwa channel yangu. Na kitu nafanya ni analyze hizi vitu ni eti ndio upate mtu amekaa chini ana analyze vitu kadhaa. Ina maana gani? Mimi ni fan wake, fan wake ule wa die hard. Mimi ni fan. Na juu nimekuwa nikiwatch hizi vitu kiundani, that's why nafuatilia kufanya nini, kuanalyze. Kuna wale watu ambao wana watch kwa makini. So mi huwa na watch kwa makini, si kuwatch tu. Na ukiwa una watch hivyo, lazima tuchambue. You people are very funny. Mnataka ati tuchambue only the kwa positive side, we don't consider the negativity in that video. Nani alisema hivyo? Kama kuna makosa tuongelelee makosa, na kama kuna mazuri tuongelelee mazuri. Sasa kwa hii video mnataka tuite nani mtume? Ehe. Hiyo ni kama kuniambia Doreen, fagia nyumba lakini usiguze kona. Ah ah. Tufagie nyumba ing'are kila mahali. Kama kuna makosa kuna makosa, na kama ni kupamba watu tuwapambe. Yaani tuongelelee kitu yenye iko. So ukiangalia vizuri, huyu jamaa amekuwa akijiita mtume na huyu ni mwanafunzi wa shule wako naye. That is 11 months ago. 11 months ago. Na amekuwa kwa mtume huko, usijue penye amekuwa akijiita mtume huko. Before akuwe mtume, alipatikana akiwa nani? Mganga. Na mlisikia vizuri akisema ati nini? Alisema ati amekaa kwa uganga for 14 years. Hmm? 14 years. 11 months zimekuwa 14 years. How? Huyu ni mwanafunzi wamekuwa naye. Na mwenye alikuwa na interview sijui ni Kito, mimi sijui kama Kito wakati alimuona kwa J, kuna venye alireact akasema nilimuona mahali, I don't know. Ama pia alisahau ama ajui chenye kinaendelea, sijui. Lakini kusema tu ukweli, huyu jamaa, kumaanisha huyu jamaa amekuwa akipiga kipindi ya kujifanya yeye ni mtume, na alianza na kukuwa nani? Mwalimu. Na mliona vizuri kwa hiyo video, yeye ni mwalimu wa huyu mwanafunzi. Shule tulikuwa tunawaita aje? Wale ambao wanafanya attachment. Sijui ni games teacher, kitu kama hiyo, alikuwa anasema yeye ni games teacher 11 months ago. Mara amekaa kwa Wakulungwa. Wakulungwa, Wakulungwa.
Hiyo jina nakwambia ilikuwa ina run kwa kichwa Wakulungo 14 years. So 14 na 11 months zinaendana aje? Huyu jamaa kusema ukweli, kitu inafanya hata tutete sana mambo na mitume ni ujinga wanafanya. Alafu kuna mapasta wanajua tu hakuna mitume na wanakaa hapo hataki kuambia watu ukweli. Huyu jamaa si mtume. Mmeona bangi yenye alikuwa anakunywa. Hizo ndio vitu tunafagia. Sisi hatuna shida na content. Hatuna shida na content kabisa. Content ya watu hatuna na shida. Tunafagia hizi vitu zinaitwa mitume, ndio hatutaki. Maana hakuna venye utakaa mahali unaona uovu inaendelea na unaendeleza uovu ati juu ya analysis, juu ya views, juu ya subscribers. Kama kitu ni mbaya ni mbaya. Ita jembe jembe. Call a spade a spade. Anyway, mi hata sina mambo mengi. Hope mmeona mtume wenyu, na kwa wale ambao mjafunguka macho, mfunguke macho kabisa. Tukisema hivyo tuna maana tuendelee kuwatch. Vipindi ni tamu. By the way, hata mimi nafikiria kuanza kipindi ya mapenzi. Sijui tutapata, tutaona kama tutapata watu tuanze kipindi yetu ya mapenzi, haina shida. Bora tusichange, tusiibie watu na tusilete mitume. Hivyo tu. Tunafagia vitu za mitume, watu wa kuharibia Mungu jina, au ndio tunafagia. We are not against content, si ndio? Yes, mshinde poa na mkuwe na siku njema. Thank you so much guys.